Mombasa dock workers are now demanding an explanation for the aborted AGM that was slated for today. The members are accusing the current leadership over ongoing wrangles facing the giant union. They have issued an ultimatum of 7 days for the AGM to be conducted.
Ajabu ni kwamba asubuhi ya leo tumejulishwa ya kwamba AGM imeahirishwa kwa sababu ambazo hatuwezi kuzielewa. Lakini sisi kama members tunasema enough is enough, tumechoka. Tunataka bodi nzima ivunjwe kwa sababu ile bodi ambayo iko sahihi hakuna kazi inafanyia members, wanavuja pesa za members na kufanya mambo ambayo members hawaelewi. Hakuna faida mwanachama anapata, na tuna demand tuende kwa special conference in 7 days na bodi nzima ivunjwe, kisha turejee kwa uchaguzi. Tunasikia uchungu sana vile pesa za mwananchi mwanachama zinatumiwa vibaya, na isitoshe wale watu ambao wako katika ile board sio wale ambao walichaguliwa na members. Kwa hivyo ni uchungu kwa members, wao walifanya election kuchagua viongozi na kisha wale viongozi wanadhalilishwa na kuwekwa kando na kutumia wale nominated kufanya mambo ya chama kinyume na sheria na constitution ya Dock Workers Union.